Niwaombe sana tumuenzi Florence Nightingale kwa yale mema na mazuri yote aliyoyafanya, na tunamwenzi leo kwa sababu aliyafanya haya. Alikuwa mwasi na akayafanya haya. Jiulize wewe leo hii, watu watakuenzi kwa lipi? Jiulize wewe utaenziwa kwa lipi? Basi wananchi wakufurahie wewe kwa utoaji wa huduma zilizo bora na mzuri, bila kunyanyasa, bila masemango. Jamii yote inatuangalia sisi, jamii inawategemea. Lakini hata mlivyokula kwenye kiapo hiki, kuna maneno yamesemwa hapa: nitafanya kila ninaloweza kwa nguvu zangu zote ili kuimarisha na kuinua hadhi ya uuguzi na ukunga. Nitazitunza kwa uthabiti siri nizipatazo. Nitazitunza kwa uthabiti siri nizipatazo, ziwe za mgonjwa, familia au nyinginezo. Nyinyi tunawategemea sana kwenye kutunza siri. Muna siri nyingi, yaani siri mlizo nazo nyinyi hata mkurugenzi hana. Sasa mkurugenzi za kwenye mafaili tu, nyinyi mnazo zile live kabisa, sio za kupepesa. Kuweni na vifua, kuweni na vifua vya kutunza siri. Unaweza ukawa unatoa huduma mzuri, lakini hauwezi kutunza siri, umeharibu kazi yako, watu watakukimbia. Kwa hiyo niwaombe sana, sasa mnakwenda vizuri, niwaombe tuongeze hiyo spidi ya mema na mazuri hayo iendelee, iimarishwe, ili wananchi sasa waone kwamba kweli hospitali yetu sasa watumishi pale wanatutendea haki.
Kazi zenu ni wito, tena ni wito wa hali ya juu. Fedha ni matokeo. Kazi zetu ni kuokoa maisha, si ndio? Na kauli kama hiyo mnaisikia kauli mbiu kwamba wauguzi waliowezeshwa huokoa maisha. Saa zingine hujawezeshwa bahati mbaya kwa sababu hujaingia kwenye programu ya mafunzo, unatakiwa ujiwezeshe mwenyewe kwa kujifunza kwa wale ambao wako mbele yako. Na tunajua muda mwingi muuguzi ndio anayekaa na mgonjwa. Asilimia almost 80 ya masaa ni yaweke kwa asilimia 80. Daktari anaandika, anatoa maelekezo, anamwachia muuguzi. Changamoto ya mgonjwa ikitokea ni muuguzi anayepambana naye. Amtafute daktari kwamba huyu mgonjwa amebadilika, huyu mgonjwa tunatakiwa tumfanyie hivi. Kwa kazi zenu ni kubwa, lakini kazi zenu za upendo na huruma. Matendo mema ndio kazi kubwa sana ambayo muuguzi anatakiwa awe nayo ndani ya moyo wake. Kwa nyinyi ni watu mliobarikiwa sana, kila siku ya Mungu nyinyi mna baraka. Kwa kuwahudumia tu wale wagonjwa. Na mafanikio yenu hayatoki mbali, ni wale wale wagonjwa mnaowaona kila siku. Na sisi pia tutegemee ni wagonjwa watarajiwa. Tunakwenda kule wanakojifungua, na sisi sio kina mama, si ndio? Na nyinyi sio kina mama. Mnafika wakati na nyinyi mnakwenda maternity, uongo kweli? Huduma nzuri mnayoitoa tunategemea na nyinyi muipate hivyo hivyo mtakapokuwa mnahitaji huduma.
Leo ni tarehe yetu hii, tarehe 5 ndio tumepanga halmashauri ya Chunya tusherehekee sikukuu ya wauguzi. Kauli mbiu yetu, wauguzi mustakabali wetu, wauguzi waliowezeshwa huokoa maisha. Sikukuu hii ni maalum kwa ajili ya kumkumbuka mwanzilishi wa siku wa taaluma ya uuguzi duniani ambaye ndiye mwanzilishi wa hii taaluma. Kwa hiyo tunamuenzi matendo yake na kuadhimisha mwenendo na tabia na matendo yake ya huruma ambayo alikuwa akifanya alipokuwa akihudumia majeruhi wa jeshini. Kwa hiyo hivi saizi tunakuwa tunapata muda sasa wa kukumbushana maadili, tunakumbushana taaluma yetu, tunatiana moyo, tunakumbushana namna ya kuendelea kuwasaidia wagonjwa kuokoa maisha, kwa sababu lengo la taaluma ni kuhakikisha kwamba wauguzi wanatoa huduma kwa weledi ili wagonjwa wapate nafuu, waendelee na kazi ya kujenga taifa. Tumeazimisha sikukuu kwa kutembelea wagonjwa kila kitengo, tunawapa pole na kuwapa zawadi kidogo kwa ajili ya kuwapa pole na kuwajulia hali.
Katika taaluma yetu wauguzi tunakumbushwa kufuata nyayo za mwanzilishi wetu wauguzi katika kutimiza majukumu yetu ya kuhudumia wagonjwa kwa upendo na kutoa huduma bora bila upendeleo na ubaguzi.
Katika wilaya yetu tupo wauguzi wasajiliwa 158, kati yao maafisa wauguzi ni 13, maafisa wauguzi wasaidizi 104, wauguzi ngazi ya cheti 41. Pia tunafanya kazi kwa kushirikiana na wahudumu wa afya ambao jumla yao ni 70. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani kwa mkurugenzi mtendaji kwa jinsi ambavyo amekuwa mstari wa mbele katika kuinua idara ya afya, ikiwemo kujenga uzio kuzunguka eneo la hospitali ya wilaya, ujenzi wa vituo vya afya na zahanati, kuajiri watumishi wa afya katika kada mbalimbali kama vile wataalamu wa radiolojia, maabara.
Siku hii ya leo inatukumbusha sana si wauguzi kuzingatia miongozo ya utoaji wa huduma, lakini pia inatukumbusha namna ambavyo watangulizi wetu walifanya kazi iliyotukuka. Hivyo na toa rai kwa wauguzi wenzangu wote kwamba katika utekelezaji wetu wa majukumu basi tuzingatie sana miongozo, lakini pia tufanye kazi zilizotukuka kulingana na miongozo inavyosema sisi kama wauguzi.
Tufanye kazi kwa makini na shauri pia wauguzi wenzangu tuweze kufanya kazi kwa weledi, kufuata miongozo na pia kuzingatia haki na sheria za binadamu na kutunza siri za wagonjwa wetu.
Nina furaha sana, najisikia vizuri kuwa muuguzi, na mwanzilishi wetu alikuwa anasisitiza sana kwamba uuguzi ni wito, hivyo najivunia kuwa muuguzi.
Tunashukuru wauguzi leo siku yao wauguzi wamekuja kutuona, wametuletea zawadi, sabuni na soda, kwa hiyo tunawashukuru sana.
Tangazo. Mkurugenzi mtendaji wa Halmashauri ya Wilaya ya Chunya anawatangazia wananchi wote kwamba
ardhi hii ndiyo amani ya nchi yetu. Tunawajibika kuwa makini sana kwa namna tunavyosimamia sekta hii ya ardhi. Swala la usajili wa ardhi sasa ni hitaji la lazima. Hivyo twendeni tukasajili ardhi yetu.
Tunatekeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwamba wananchi wote vipande vyao vitambuliwe, vipimwe, baadaye visajiliwe ili kupunguza migogoro na kuongeza thamani ya ardhi katika maeneo hayo. Marufuku kununua eneo ndani ya wilaya ya Chunya pasipo kuiona idara ya ardhi. Tunaendelea kufanya vizuri, ndio maana unaona Chunya hizi imetulia, na tunaomba ushirikiano kwa wananchi wote wa Chunya, tuendelee kushirikiana pale ambapo tunakuja kutoa huduma ya ardhi. Kwa hiyo nipende kutumia nafasi hii kuwakaribisha wananchi sana idara ya ardhi, ofisi ya mkurugenzi muda wote iko wazi.
Limetolewa na mkurugenzi mtendaji Halmashauri ya Wilaya ya Chunya.
Endelea kutufuatilia kupitia YouTube ambako tunapatikana kwa Chunya DC Online. Website ama tovuti tunapatikana kwa www.chunyadc.go.tz, lakini Instagram tunapatikana chunya_official.